Karibu tumulike sekta ya uwekezaji ndani ya miezi 6 ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita na Rais Samia Suluhu Hassan. Tanzania tumekuwa tukitekeleza diplomasia ya uchumi. Serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan tangu ingie madarakani, uwekezaji umekuwa ajenda kuu kwa kuhakikisha inaweka mazingira mazuri ya uwekezaji kwa kuondoa urasimu kwenye taasisi zinazohusika na suala zima la vibali vya uwekezaji. Uwekezaji umekuwa ukitekelezwa kwa vitendo na Rais Samia Suluhu Hassan kwa lengo kubwa la kukuza uchumi wa nchi, kuongeza uzalishaji wa bidhaa hapa nchini pamoja na kutatua tatizo la ajira, ambapo miradi mingi imekuwa ikitoa ajira za moja kwa moja pamoja na zisizo za moja kwa moja kwa Watanzania. Je, ndani ya miezi 6 tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani kuna mabadiliko gani kwenye sekta ya uwekezaji? Na je, ndani ya miezi 6 Tanzania tumejiweka kwenye nafasi gani juu ya suala zima la uwekezaji? Mtazamaji, tuambatane pamoja katika makala haya. Tuangazie kitakwimu eneo moja baada ya jingine, lakini pia ni kupitisha kisekta katika maeneo ambayo uwekezaji umeangaziwa na faida zake kwa taifa, hasa katika kutekeleza diplomasia ya uchumi kwa vitendo. Na katika kulimulika hili kwa undani, mwenzangu Vumilia Mwasha amefanya mahojiano na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Profesa Godius Kahyarara. Kwa kwanza, hebu tufahamu mabadiliko ya kiutendaji ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita katika suala zima la kuwavutia na kuwahamasisha wawekezaji waje kuwekeza hapa nchini, hasa suala la urasimu ambalo lilionekana ni kero kubwa.
Kikubwa ambacho naona kimebadilika ni ajenda ya uwekezaji kubebwa na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe. Tukiangalia tangu alipoingia madarakani na katika hotuba zake zote kubwa za maelekezo, swala la uwekezaji limebeba kama sio nusu ni robo ya kila hotuba ambayo alitoa wakati ule. Na mimi nakumbuka wakati naapishwa pale Ikulu Dar es Salaam, maelekezo ya kwanza makubwa ambayo tulipewa kwa ujumla ilikuwa ni swala la uwekezaji. Na alikuwa very specific. Akasema anataka uwekezaji wa namna gani? Kwanza hataki kunyanyasa wawekezaji, pili anataka kuondoa zile urasimu wote kwenye uwekezaji, ile njoo kesho, mambo ya rushwa, yote alituagiza kabisa hivyo vitu ndani ya muda mfupi, alikuwa hataki kuviona. Wakati huo kulikuwa na matatizo makubwa kwenye vibali, hasa vibali vya kazi, na akatoa maelezo mahususi kabisa au maelekezo kwamba hilo swala alikuwa hataki kuliona, na akazungumzia kwamba je, hawa wawekezaji wanakuja, sisi tunahitaji wawekezaji, kama ni swala la vibali tuwape vibali haraka ili watu wapate ajira, serikali ipate kodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hicho kikubwa sana ndio kimesababisha wawekezaji kuwa na imani kubwa ya kutaka kuja kuwekeza nchini kwetu. Lakini maelekezo haya wakati tunatekeleza, kuna vitu vingine vingi tukajipanga tukasema tuvifanye ili kweli tuweze kutimiza yale maelekezo tuliyopewa. Cha kwanza ambacho sisi katika wizara tumekifanya na tunaona kimesaidia sana ni kuwa na kitu tunaita fast tracking. Tukishagundua kwamba kuna mwekezaji anatija, kuna mwekezaji atakuwa na uwekezaji mkubwa, kuna mwekezaji ana uwekezaji ambao unakwendana na matarajio makubwa ya kitaifa, huyo sisi tunamhudumia kwa spidi kubwa, kuhakikisha kwamba anapata ardhi, anapata vibali, anazielewa sheria zetu na ili afikie katika lengo lake la mwisho. Kwa hiyo fast tracking ni kitu ambacho tumekibuni sisi wenyewe hapa wizarani. Na vile vile kuna kitu tunaita targeted and strategic investment promotion. Hiyo ni kuwasisitizia wenzetu wa TIC kwamba pamoja na zile forum za kawaida mnasema tunaitisha wawekezaji na nini, lakini lazima muwe na malengo kwamba tunataka wawekezaji katika maeneo yapi. Kwa hiyo tuna target kwamba eneo hili lina gap, eneo hili tunaweza tukapata mwekezaji labda na labor intensive kubwa, labda atakuwa na uwezo mkubwa wa kutupa matokeo kwa muda mfupi. Tunakuwa tunazifanya. Kwa sasa hivi registration unaweza ukaipata in one day kama una kila kitu. Kila kitu kwa maana gani? Kwa sababu sheria ya kuwa registered, kwanza lazima utuhakikishie una mtaji, Cha pili, lazima uwe na andiko lako la mradi, wanaita business plan, itapitiwa na wataalamu wako pale TIC. Lakini kitu kingine lazima tuhakikishe una ardhi. Zamani ilikuwa unatakiwa wewe tuhakikishie una ardhi, lakini sasa na sisi tumeingia pale, na sisi ndio tuna fast track kwamba kuhakikisha kwamba kweli huyu mtu ardhi anayo. Ndio kitu kwa kinachelewesha watu sana, hasa vitu hivyo viwili. Moja, umepata ardhi, na pili, una mtaji wa kutosha katika hiyo biashara. Kwa hiyo inategemea, lakini ndani ya muda mfupi sana hiyo imewezekana, na ushuhuda nao. Kuna mwekezaji ananiambia aliwahi kufanya maombi ya uwekezaji, alipata ardhi baada ya miaka 2, lakini sasa hivi ndani ya mwezi ameweza kupata ardhi. Kwa hiyo nimesema inategemea, lakini kama mtu amejiandaa vizuri ana kila kitu, hata siku moja anaweza akasajiliwa.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, ndani ya miezi 6 imesajiliwa miradi mikubwa na ya kati ya uwekezaji katika sekta mbalimbali yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.5 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 8 za Kitanzania, ambapo katika miradi hiyo kituo cha uwekezaji nchini TIC kimesajili miradi 164. Mamlaka ya maeneo maalum ya mauzo ya nje EPZA miradi 18 na miradi mingine ikiwa imesajiliwa na Kamisheni ya Madini nchini. Je, thamani hiyo ya uwekezaji ni ongezeko la kiasi gani na ina tafsiri gani kwa maendeleo ya Mtanzania lakini pia kwa uchumi wa nchi?
Faida ya uwekezaji kwa mitaji katika uchumi wowote duniani ni kipimo kikubwa sana cha afya ya uchumi wa nchi. Tukichukua kwa mfano katika taarifa za dunia, nchi zinazoongoza katika kuitisha wawekezaji ndio ni nchi zenye uchumi mkubwa. Nchi namba 1 duniani ni Marekani kwa kuitisha wawekezaji, ile foreign direct investment. Nchi ya pili ni China kwa kuvutia wawekezaji, ile foreign direct investment. Na kuna nchi kama Singapore. Sasa ukiangalia unaweza kuona maana yake nini kwa nchi ambazo zinavutia wawekezaji. Na maana ni uchumi ambao uko vibrant, ni uchumi ambao kuna fursa nyingi na mwekezaji alitaka akae pale ili aweze kupata faida. Maana yake nini? Unapoitisha wawekezaji au unapovutia wawekezaji, kwanza unapata ajira. Chanzo kikubwa cha ajira za uhakika ni uwekezaji. Ukisema tunataka kuongeza ajira, lazima uwekeze. Hata kama unalima shamba, hata kama unaanzisha duka, ule ni uwekezaji. Kwa hiyo faida kubwa katika uchumi, katika uwekezaji ni ajira. Unaongeza ajira. Kama umeona pale juu tumesema ajira 38,000. Zile ni ajira za moja kwa moja, 38,000. Katika taaluma ya uchumi, ukitaka kupata impact yake ni nini? Kuna kitu tunasemaga multiplier effect. Kuna formula mbalimbali, inategemea na sekta. Lakini mara nyingi unazidisha mara 5 au mara 6 au mara 8. Hizo ni ajira nyingine ambazo zitaongezeka pembeni ya hizi 38. Kwa mfano, ukiwa na kiwanda kina watu 100, wale watu watakuwa wanashinda eneo la kiwanda, watakuwa wanahitaji chai asubuhi, kutakuwa na mama ntilie, watakuwa wanahitaji usafiri, kutakuwa na kituo cha bodaboda kitaanzishwa pale. Wao wa bodaboda wanahitaji mafuta. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vinaongezeka ongezeka, kuna magereji ya kutengeneza mabodaboda, yale hatujahesabu. Kwa hiyo ukichukua hiyo 38,000 ukazidisha mara 5 au mara 6 au mara 8 kutegemeana na aina ya activities, utapata ni ajira kiasi gani zitakuwa zimeongezeka zaidi kwa uwekezaji. Kwa hiyo faida moja kubwa katika hiyo ulisema maana yake nini? Ni ongezeko la ajira. Na kama unavyofahamu katika ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo imeingia katika mpango wa miaka 5 wa serikali na ndio maelekezo tulionao sasa hivi ni kutoa ajira angalau milioni 8 katika kipindi cha miaka 5 kuanzia 2021 na kuendelea mpaka 2026 au 2020 mpaka 2025. Kwa hiyo kwa hesabu za haraka haraka ni kama unahitaji ajira milioni 1.6 kila mwaka. Kwa hiyo ni kazi kubwa, na kwa hiyo kwa uwekezaji huu unakuwa tayari umeshaelekea kwenye kutekeleza hiyo. Lakini kitu kingine katika uwekezaji ni teknolojia. Wawekezaji wanakuja na teknolojia mpya ambazo sisi hatuna. Huwezi ukasema hapa utamchukua mwanafunzi utampeleka shule ya msingi, utampeleka chuo cha ufundi, ataweza kutengeneza simu. Lakini mwekezaji akija tayari na wataalamu wake wanaweza kutengeneza simu. Lakini Mtanzania atakayeajiriwa kwenye kiwanda cha kutengeneza simu, Tayari atapata ile teknolojia. Na ile teknolojia duniani inaisoma Tanzania. Huyu ni mwekezaji wa Tanzania, amesajiliwa Tanzania. Kwa hiyo kwenye teknolojia tunakuwa tunapanda. Lakini kitu kingine kikubwa kuliko vyote ni ukuaji wa wigo wa kodi, ile tax base. Wakati mwingine tunasema TRA waongeze wigo wa kodi, lakini sisi ndio tunatakiwa tuongeze wigo wa kodi. Unapowekeza unapanua wigo wa kodi. Kwa hiyo ile umeuliza maana yake nini kwenye 3.5 billions, unaweza kukuta una spark kwenye kodi nyingi. Hawa walioajiriwa wenyewe watalipa ile pay as you earn. Kwa hiyo TRA atakuja kukusanya kodi zake pale, lakini hivi viwanda hata kama vina exemptions, lakini with time vitakuja kulipa ile corporate tax ambayo ni asilimia 30 ya income zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wigo wa kodi utakuwa umepanuka, na hata wale ambao watakuwa wanafanya kazi za kulisha labda raw materials kwenye viwanda, kwa mfano wakulima au watu wafanyabiashara wengine wauza mafuta ya gari na kadhalika, na wenyewe watakuwa wameongezeka katika ile wigo wa kodi. Kwa hiyo ni faida nyingine kubwa ya ile swali lako la maana yake nini.
Sawa sawa.
Lakini kuna kitu kingine cha mwisho ni kupunguza utegemezi. Ni vizuri nchi ijitegemee kwa kuzalisha bidhaa zake kuliko kutumia sana fedha za kigeni kuagiza vitu kutoka nje. Kwa hiyo tunapoona wawekezaji kama hawa wanaingia, inatuongezea sisi ile wanasema urari wa biashara katika nchi, trade balance, kwamba tunakuwa na vitu vingi na zalisha sisi wenyewe, hatuhitaji kutafuta fedha za kigeni kwenda kuagiza vitu kutoka nje. Na umeona kuna baadhi ya nchi ya Afrika ambazo zina mitaji mikubwa kama Misri. Misri ndio inaongoza, lakini karibu asilimia 80 ya bidhaa zao wanazalisha wao wenyewe mle ndani, na ni bidhaa ambazo ziko katika kiwango cha kimataifa. Kwa kutumia wawekezaji hawa wakubwa, ni rahisi tukazalisha bidhaa za viwango vya kimataifa na tukatosheleza soko.
Uwekezaji katika sekta mbalimbali ni njia mojawapo ya kutatua tatizo la ajira linaloikabili dunia na Tanzania ikiwemo. Je, katika ongezeko hili la uwekezaji ni sekta zipi ambazo zimepewa kipaumbele na ambazo zitawanufaisha Watanzania wa hali ya kawaida kiuchumi?
Unajua dunia imebadilika. Zamani kwa waliosoma economics kulikuwa na zile tunasema heavy industries. Lakini siku hizi tunasema light manufacturing. Light manufacturing sio viwanda vidogo, haimaanishi kiko light light. Ni teknolojia ndio light. Ni sawa unaposoma ukiangalia simu yako sasa hivi unaweza kuwa na kasimu kadogo kale kako light unapokabeba. Lakini simu ya zamani ilikuwa kubwa. Ndio tafsiri yake. Ukiangalia viwanda vya zamani, kwanza vilikuwa vinatumia nafasi kubwa sana. Ukienda kiwanda kwa mfano cha Mbeya Textile, unakuta majengo yote pale yamejaa na mashine ni kubwa, ni heavy kweli kweli. Sasa kwa teknolojia ya kisasa unakuta kachumba kadogo kama hivi kanazalisha bidhaa zile zile ambazo utakuwa na kiwanda limeshika hectares na hectares. Kwa hiyo ni kwa sababu ya change ya technology. Kwa hiyo viwanda vya namna hiyo na wawekezaji wengi wakubwa sasa hivi wanataka viwanda vya namna hiyo. Kwa sababu gani? Anapokuja kuwekeza hapa, sio apate sehemu aanze kujenga aweke mashine. Anataka akija akute kuna space, ataweka mitambo yake, siku akitaka kuondoka anaondoka kirahisi, anahamia nchi nyingine. Kwa hizo nyingi ni hizo zina nature ya light industries. Kwa mfano kuna mwekezaji mmoja wa ndani ambaye juzi alipewa kama tuzo na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye kile kikao cha wenzetu wa uwezeshaji wananchi. Wale vijana wanatengeneza toothpick. Toothpick unaweza ukatengeneza hata kameza haka, wanatengeneza toothpick za kulisha Dodoma nzima. Hizo ndio zinaitwa light industries, kuliko likiwanda liwe na umbali mkubwa na nini. Kwa hiyo na yenyewe sisi tunaiangalia kwamba msipojiposition kwa hivyo mnaweza mkashindwa kupata wawekezaji wa kisasa. Wakaja wawekezaji ambao bado wanatumia teknolojia za kizamani ambazo mnahitaji nafasi kubwa, mashine makubwa na ambayo bidhaa zinakuwa hazipo competitive.
Halikadhalika, kwa mujibu wa takwimu, ndani ya miezi 6 ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania imetajwa kuwa miongoni mwa nchi 10 barani Afrika ambazo mazingira yake ni wezeshi kiuwekezaji. Lakini pia ndani ya serikali na mtazamo wa nafasi ya Tanzania kiuchumi umebadilika.
Profesa, lakini sasa hivi kuna kama sera imebadilika fulani, haijawa rasmi, lakini ningependa sana tufahamu tafsiri yake. Hapo tulikuwa tumezoea kwamba Tanzania ni kiungo cha uchumi Kwa nchi hizi za Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara kwa maana ya SADC. Lakini siku hizi mmekuja na kwamba mnataka kwa Tanzania iwe economic powerhouse of Africa. Hii tafsiri yake ina maana gani, Profesa?
Hilo swali zuri. Ni zuri na muhimu. Why economic powerhouse? Ukiangalia Tanzania kihistoria, kwanza ndio nchi kubwa kuliko zote huku Afrika Mashariki na ya Kati, of course ukitoa labda DRC kama wapo kati nimesahau, lakini ni kati ya nchi kubwa. Lakini Tanzania ina rasilimali nyingi. Ukiichukua katika dunia unakuta kuna sehemu ni namba 1, namba 2. Kwa mfano kwenye tourism, ukichukua vivutio vya utalii Afrika, Tanzania namba 1. Lakini sasa tunajiuliza katika uwekezaji, kama sisi namba 1 kwa vivutio vya uwekezaji, je, ni namba 1 katika kunufaika na uwekezaji katika tourism au namba 1 katika kunufaika na revenue, mapato yanayotokana na tourism? Tunasema no, kwamba there is a work to do. Ili tufike huko, tujitambue kwamba sisi ndio tunaongozwa kwa vivutio vya utalii Afrika. Ukiangalia nchi kama South Africa hawana vivutio kama sisi, kwa mfano kwenye masuala ya wildlife. Lakini angalia pesa wanazopata kwenye mambo ya hunting, sijui photographic tourism. Yaani tunaona kabisa kuna kitu, there is a work to do ili tuweze kushika position yetu. Kwa hiyo tunafikiria kwamba hili tuweze kutendea haki position yetu. Wengine wanasema geopolitics, wengine geoeconomics, geologistic. Tuende na mtazamo wa namna hiyo. Kwa mfano, tumeridhia mkataba wa Africa Continental Free Trade Area ambapo kunakuwa na soko la pamoja kwa nchi zote za Afrika. Sasa hili tuweze kupenetrate huko, na tuna uwezo mkubwa tayari, tumeshawekeza sana katika infrastructure. Ukiangalia uwekezaji wa SGR ambayo inaanzia Dar es Salaam mpaka huko Tabora, Isaka, Mwanza, na kuna kipande kitatoka Tabora, Uvinza, Kigoma. Lakini huko tunazunguka nchi, kuna Burundi, kuna Rwanda na kadhalika. Inatupa sisi access ya sehemu kubwa ya bara la Afrika. Tunajua kuna SADC, kuna COMESA, kuna East Africa. Kwa hiyo unazungumza karibu nusu ya soko la Afrika tunaweza tukafika kwa muda mfupi. Na tukifika kule bado tuna nafasi ya kusogea zaidi. Kwa hiyo ndio swala la kusema hilo kwamba uwekezaji uwe mkubwa, ureflect vitu tulivyonavyo, ambayo ni advantage kubwa.
Profesa, hebu tuambie ni miradi gani ambayo tunasema ipo jikoni inapikwa na ambayo tunaweza tukapata manufaa makubwa kwa taifa kwenye swala zima la uwekezaji. Lakini kuna huu mradi wa Bagamoyo. Bado matumbo yapo joto sana kufahamu nini ambacho kinaendelea miongoni mwa miradi ambayo tunategemea kwamba iko jikoni, maendeleo yake yako vipi?
Kwanza niwatoe wasiwasi mmoja. Sisi miradi tunayoitangaza ni ile ambayo tuna uhakika kabisa tumeshamalizana na mwekezaji. Tumepitia business plan yake, amepata ardhi, ameonyesha kwamba ana fedha za kuwekeza, yaani hatuna shaka naye. Hiyo ndio tunaitangaza. Lakini kama nilivyosema, kuna wawekezaji wengine wengi bado tunazungumza nao, na wengine wanakuja wanaletwa na mabalozi, wengine wanakuja wenyewe, wengine wanatafutwa kule TIC. Lakini miradi mikubwa ambayo ninaiona kabisa iko, yani iko inachomoka, hiyo inakuja. Kwanza ni uwekezaji katika industrial park ya kisasa kabisa ambayo wanasema ni state of the art. Hii industrial park karibu kabisa wanafikia conclusion. Tayari wamesha prove wana pesa, wana business plan yao, sasa wapo katika kutafuta ardhi. Kongani hiyo itakuwa Dar es Salaam. Itaingiza viwanda si chini ya 50, lakini plani yake ni kubeba viwanda 100. Kwa hiyo itaingiza viwanda 100 na itatoa ajira 10,000. Kama watakusana sana wanaweza wakahama wakasema isiwe Dar es Salaam iwe sehemu fulani, lakini naanza kuwa na uhakika, ndio maana nimeitaja. Lakini zipo nyingine nyingi zinafanana hivyo. Lakini mradi mwingine umezungumzia vizuri ni wa Bagamoyo. Mradi huu ulikuwepo kwa muda mrefu, ulikuwa mradi wa serikali, akaja mwekezaji, kukawa na kukwama, lakini na yenyewe tuhakikishie mradi sasa hivi wakati wowote tutafikia mwisho wa maamuzi. Kazi kubwa imefanyika, wataalamu wamekaa, wamepitia, wamechambua kwa kina kilichokuwa mle ndani, lakini lengo ni kuhakikisha ule mradi kama utatekelezwa, basi tuzingatie maslahi ya nchi na vile vile Uwe na faida katika kuunganisha nchi na kutoa manufaa ambayo ninazungumza wakati ule, ile geographical location ya nchi yetu na kwa namna gani. Kwa hiyo hatuwezi kusema mengi, ni kitu kipo kwenye mazungumzo, lakini naweza kuhakikisha kwamba ni kitu ambacho karibu kinaiva.
Mwisho kabisa Profesa, tunajua wewe ni katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji, lakini pia kitaalamu tunajua wewe ni mchumi. Nataka kupata maoni yako sasa ya kiuchumi kwamba pengine baada ya mwaka, miaka miwili unaona Tanzania ipi kwenye swala zima la uchumi?
Tofauti kabisa na nayoiona. Tena miwili mingi. Mimi naona mwaka mmoja tu. Miwili mingi kabisa kabisa. Kwa sababu kama nilivyosema ile commitment yenyewe ya Mheshimiwa Rais, na ukiangalia hata katika ziara zote anazozifanya zinakuwa na impact. Akirudi tu na sisi tunaona wawekezaji wameshaongezeka. Alikwenda Burundi kwa mfano. Sasa hivi for the first time kuna wawekezaji wakubwa wanatoka Burundi wanataka kuwekeza hata mipakani pale. Kwa hiyo tunaona impact ni kubwa. Nimekupa mfano wa Kenya, alikwenda Kenya, kurudi tu tumeondoa vikwazo vingi katika mpaka wa Tanzania na Kenya. Hivi sasa kwa mara ya kwanza na yenyewe katika historia Tanzania ilipata positive trade balance. Labda neno gumu kiuchumi, lakini ina maana kwamba tunauza zaidi Kenya kuliko kununua. Lakini hiyo impact imetokana tu na ile ziara ya Mheshimiwa Rais alipokwenda Kenya, wakasema tuondoe vikwazo. Tumekutana na wenzetu wa Kenya mara mbili na vikwazo vingi tumeweza kuviondoa. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema mwaka mmoja nategemea kuona makubwa zaidi, kwa sababu kuna ile miradi ambayo ipo kwenye pipeline, yaani karibu inatoka, hacha mingine ambayo ipo kwenye foleni.
Katika kuhakikisha ajenda ya uwekezaji inafanikiwa, pia Rais Samia Suluhu Hassan amerekodi filamu maarufu duniani ya Royal Tour ambayo inaeleza vivutio vilivyopo hapa nchini, ambapo ni mojawapo ya njia ya kuongeza na kuwavutia wawekezaji. Pia ndani ya miezi 6 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji ikishirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na TAMISEMI amehifadhi ardhi nchi nzima, yaani Benki ya Ardhi, kwa ajili ya uwekezaji, jumla ya hekta 1,606,194.40 kwa lengo la kutatua tatizo la ardhi kwa wawekezaji ambalo lilikuwa linachelewesha kuanza kutekelezwa kwa miradi ya uwekezaji.